Fraternity. Today I have a guest speaker here, Mr. Bryan Odhiambo Mulama. Yes, my guest, how are you?
Yes, I'm fine. Yeah.
Yes, I can see you've made it a bit earlier for this important interview.
Yeah.
You know, here in the JUAKALI Times, we like formalizing the informal sector, giving the JUAKALI sector a new look, and also seeing how unity of purpose can help and improve the lives of people.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yes, maybe I know you in details. Introduce yourself.
Okay, I'm Bryan Mulama. I'm married to one wife.
Yes. Yes.
I'm a born-again Christian. I'm a politician, and two, I'm a businessman.
Mm. Yes.
Yeah.
Could this be the reason why you won the interest, the attention much of your party leader? Musalia Mudavadi, naona na every time when he speaks, he must talk about Bryan Mulama.
Okay, basically, it's not about my values. It's all about my values, the values that I hold.
Yes. Mm.
And I've worked with you before, and you understand that I always like transparency.
Yes, yes.
I'm a go-getter. Whenever I'm given any assignment, I must make sure that the assignment is well done.
Yes.
So that's why I got favor before my party leader and even before the people that were working around with.
Mm. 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 Yes.
Yeah.
Talk to me about, I hear that you are the chairman, youth chairman of Nairobi.
No, I'm not the youth chairman of ANC.
Yes, yes.
I'm the chairman of ANC Nairobi. I was promoted last year.
Okay.
Last year, August, I was promoted as the chairman of Nairobi.
Mm. Yes.
I was there for the last 3 years as the youth chairman, and after the hard work that I did, then the people of Nairobi saw it good in me to be promoted to become the chairman of ANC Nairobi.
Yes, yes. Mm. Yes, yes.
Yeah, yeah.
Mm. Odhiambo Mulama, talk to me. Why so much in ANC? I can see your name is Odhiambo somewhere. Yes, talk to me. Clear the air.
Okay, let me explain today that
Yes, yes.
I'm a crossbreed of a Luhya Luo. That's why, Luhyas and Luos, they do marry.
Mm-hmm. Oh, yeah.
So I'm a crossbreed of a Luhya Luo.
Oh, yes. Mm.
That's why I have the name Odhiambo.
Okay.
Yeah.
Oh, because during last time I do hear that from our hypothesis that people saw that Odhiambo somewhere, and most people from Nyanza, from the lakeside, ah, that is our man.
Yeah. Yeah.
Kumbe they were right.
They were right. They were right about it.
Yes, yes.
Yeah. I'm a Luhya Luo, and
Mm.
to me, when it comes to tribalism, I don't base on that. I always believe in being a Kenyan and appreciating everybody.
Yes, yes, yes. Mm. Yes, yes.
That's why I hang around with each and every tribe.
Mm. Yes, yes.
Yeah.
Mheshimiwa, you are now with the JUAKALI people.
Yeah.
Ah, advise me, talk to the JUAKALI people. You must be having something poignant to tell the JUAKALI people, because they are the people who are most vulnerable. Hata kama they are the people to vote, they are the voters, they are the decision makers. But when things after voting in some individuals as leaders, if the reverse becomes the case.
Yeah. Okay, you are right, Mr.
Yes.
Nelson, about the JUAKALI people.
Yeah.
And maybe I want to break it down, maybe using the Kiswahili dialect that the JUAKALI people, they are the majority.
Yes. Mm.
Hao ndo watu wengi.
Yes, yes.
And in Kenya, the informal sector is the one that is contributing to about 40 to 50% of the GDP.
Yes, yes.
And they are the majority.
Mm.
Na kitu ambayo ningependa tu kuwahimiza watu wa jua kali ni kwamba wajue hao ni watu wa maana.
Mm.
Watu wa jua kali wakiona wale mechanics, the mechanics who are working around here, the people who are selling clothes, sometimes wanajiona ni kama hao si watu wa maana.
Mm.
Wanajiona ni kama hawana ushawishi kwa community.
Mm.
Nitakuuliza, mbona mtu akitaka kucampaign president anakuja kwa jua kali?
Mm. That's the question of everybody. Yes.
Mbona mtu akitaka kuomba kiti yoyote anakuja kwa watu wa jua kali? Because they are the majority.
They're the majority.
Yeah.
Mm.
Lakini one thing that is affecting the JUAKALI people, are you guys really using your numbers well?
Okay.
That's the question.
That's a good question. Yeah.
Yeah. Are you using your numbers well?
Mm. Mm.
The answer is no.
The answer is no, I can see.
Yeah.
Mm.
Hivi leo Nelson Ochieng useme you want to become the member of County Assembly of Harambee Ward, ama useme you want to become the MP of Makadara, niambie ni JUAKALI wangapi watakusupport?
Yes, yes. Yes, yes. Wachache kwanza watasema huyu hana kitu. Mm, mm.
Watasema hivyo.
Yes, yes.
So it means that JUAKALI wenyewe hawajiamini.
Yes, yes.
That's the challenge.
Mm.
Watu wa jua kali hawajiamini.
Mm.
Lakini Come to think of it, mbona wajiamini? Na this team you are meeting every day from 5 a.m. in the morning mpaka 10 p.m. in the evening. You are meeting every day.
Yes, yes. Yes, yes, that's true.
Mna interact kila siku pamoja.
Mm.
But you choose to believe somebody who comes from outside.
Yes.
Akuja wa convince mumpigie kura.
Mm.
Lakini nyinyi wenyewe amongst yourself, ule mwenzenu hamumwamini.
Mm. Mm.
So it becomes a big challenge.
It's become a big challenge.
Yeah.
Yes, yes. Mm.
So it's high time watu wa Jua Kali leo wakisema they are coming together, watu wa Jua Kali wale ambao wako Mtindwa, NCCK, Uhuru Market, twende viwandani, all of them they are coming together.
Yes, yes, yes. Mm.
Wanachagua mbunge wao Makadara.
Mm. Yes, yes.
It's doable.
Yeah, it's doable.
Yeah, it's doable.
Mm. Okay, hold that thought. I'm about to ask you what can be the formula or the strategy of bringing this togetherness so that the Juakali people can do that. And before you answer, let me talk to my viewers.
Yeah.
Thank you very much. I'm having an experienced person who know exactly the strategy. Maybe if we do as the Juakali people, in fact, our lives can change. Mheshimiwa, talk to me. What do you think we need to do as the people of the Juakali so that we do exactly what you are saying?
You've talked about unity of purpose.
Yeah. Yes, yes.
What is going to make the Juakali sector to be together?
Yes, yes.
Right now, I expect like the Juakali people, you guys, you can come up with something called a SACCO movement.
Yeah. Mm.
The little you are getting from the business, muna save. You come up with your own SACCO.
Yes, yes. Mm.
Mnaanza kuweka pesa every day.
Mm. Mm.
That one to create that unity of purpose together.
Yes. Yes, yes.
Then through that SACCO, itawasaidia when you want to make political decisions, you'll come up and decide to elect your own.
Mm. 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 Mm.
Jambo la pili ambalo inasumbua watu wa Jua Kali ni kwamba you guys, the Juakali people, you are going through same same problems year in, year out.
Mm. Year in, year out.
Mara mnabomolewa, mara mnanyeshewa, mara magari inagonga watu wakipita kwa Jua Kali sector.
Mm. Yes, yes. Mm.
So it means that you have common problems that require common solutions.
Yes, yes, yes.
Yeah.
Mm.
So that one should be a start for the Juakali people.
Yes, yes.
You either decide to come together and work it out together or perish as fools.
Mm. Yes, yes, yes.
Yeah, it's a decision.
Mm.
Na inafaa kukuwa na leadership.
Mm. Mm.
Leadership ambayo that is genuine.
Mm.
Leadership kama is the Mtindwa Market, the NCCK mechanic, the Uhuru Market, the leadership inakuja pamoja.
Mm. Yes. Mm.
Wanasema ya kwamba we've decided that we want to shape the politics of this place that we are working with.
Yes. Mm.
Yeah.
Let me just know this from you, Mheshimiwa. You've talked on very, in fact, you've said it right, that if we people can't come together, then they'll perish together.
Yeah. Exactly.
Exactly what is happening. Where is the starting point in your view?
Now, maybe I'll talk about the Juakali Times.
Yes, yeah.
This is a step that it's an initiative that can put people together.
Mm. Yes, yes.
So let's talk about like having like 5 or 10 Nelson Ochieng outside here who can start the Juakali stuff and put people together.
Yes, yes, yes.
It will be a milestone.
Yes, yes. It will be a milestone.
It will change the aspect in terms of business, the aspect in terms of even politics, even the social life.
Mm. Yes. Mm-hmm.
Mtu wenye akiwa amepatwa na shida in terms of performance in business ama mwingine amebomolewa, when you come together, there's power in numbers.
Yes, yes. Mm. Yes, yes.
Mtamshika mkono, mtamsupport kila mmoja mmoja akitoa 200 200, and you are 1,000 of you, it's about 200,000.
Mm-hmm. Mm. Yes, yes. Yeah, exactly, exactly.
Akipata hiyo pesa inamsaidia, anaanza vizuri tena.
Mm. Yes, yes. Yes.
So it's just that we need to make it deliberate and talk to Juakali people, convince them, kukuwa na forums, kuwa na meetings, stakeholders meetings, have seminars, bring people to talk to them so that they can whip, their emotions can be whipped.
Yes, yes. Mm. Mm. Yes, yes. Mm-hmm. Yes, yes. Yes, yes. Mm.
Waelewe ya kwamba being in leadership you can make a decision.
Mm.
So rather than kungoja mtu atoke nje.
Mm.
Na unajua Nelson, hata even last time when I was vying, I was one of the Juakali people.
Yes, yes. Yeah.
Nimekuwa hata mimi na kibanda hapa Mtindwa.
Kweli kabisa.
So unapata kama right now tunasema we want to have our own leadership.
Mm. Yes.
Hawa watu wa Jua Kali wenye wako hapa Harambee Ward ama wenye wako hapa Makadara wameregister kura zao wapi?
Yes. Mm. Mm-hmm.
That's the big question.
That's a big question.
Kura zao wameregister wapi?
Aha. Wameregister kura wapi? Yeah.
Wewe unafanya Jua Kali Mtindwa na kura yako unapiga kura yako kule Embakasi.
Yes. Embakasi labda. Yes, yes.
Sasa wewe wakati muda gani unakaa ile masaa ambayo unakaa Embakasi na masaa ambayo unakaa Mtindwa ni masaa unakaa mingi, unakaa wapi?
Mm. Yes.
Where do you spend most of your time?
Good question.
If you are spending most of your time Mutindwa, so chukule kura yako Mutindwa.
Mm.
Because hapo ndo unapata your daily bread.
Hapo mheshimiwa umenipiga tini. Let me take this chance to talk, to address the traders around. I think Mheshimiwa is taking a point that if at all we want our businesses to be safe, we need also to take a step forward by ensuring that we vote where we work, because even where you stay, you are only stay there because you work here. So the secret is take your vote where you work. Thank you very much.
Exactly. Yeah.
Now, Mheshimiwa, you are talking nicely and I like that. People like you should be in positions.
Yeah.
I'm not seeing your banner anywhere in Harambee Ward.
Why?
Talk to me. I'm not seeing.
Okay.
Yes.
This time around, I decided to take a political sabbatical leave.
Yes, yes.
Yeah.
Okay.
That's my decision.
Mm.
And I'll serve somewhere else, maybe in a different position. Yeah.
Yes, yes. Okay.
But watch this space.
Mm.
Yeah.
But people are really crying because they saw what you did. Yes. In simple terms, tell them what they can understand.
Okay.
Yes, yes.
It's not that I cannot come and support my own people.
Mm. Yes, yes.
Yeah, I'm trying to find somewhere else where I can serve, and at the same time, I can come and give back to my community.
Mm-hmm. Yes.
It's not that I'm running away from my people.
Okay.
So I want just to explain that I still love my people in Harambee Ward.
Mm. Mm.
Still, we're going to work together. We are going to make decisions together.
Mm.
We are going to decide who's going to be the next member of County Assembly from Harambee Ward, the member, the MP of Makadara.
Yes, yes. Yes, yes. Mm. Mm.
We are all going to make that decision together because this is my place, this is where I've grown, and we need to get our priorities right.
Yes. Yes, yes. Yes, yes.
Yeah.
I'm getting the point.
Yeah.
I know voting is secret.
Yeah.
Yeah, maybe you can whisper to me whom you are you voting for the seat of MCA.
I cannot tell you that I'm going to vote for any candidate right now, but I'm yet to see somebody who's going to come up with the right agendas for the people of Buruburu and Harambee Ward in general.
Yes. Yes, yes, yes. Yeah. Mm.
Somebody who's going to come up with, somebody who has got the interest of the at heart of the people of Harambee Ward.
Mm. Yes.
If anybody comes, it does not matter which party he comes from, we are going to vote for that person.
Yes, yes.
So we are still waiting for that, yeah.
Thank you very much, Mheshimiwa. I understand you as a spanner boy of the so-called Hustler Nation, because I saw you there that time when the DP was around.
Yeah.
Yeah, we do hear this narrative of hustlers versus dynasties.
Yeah.
Because we have this platform here and you are talking to your people, yeah, of the Juakali fraternity.
Yeah. Okay.
Break it to us, if possible.
Okay, I want to break it about the hustler narrative and the dynasty in a simple language.
Yes, yes. Yeah.
Hustler ni watu kama sisi jua kali people.
Yes, yes, yes.
We've started with nothing.
Mm.
Au kuwa na kitu, umeanza kuuza nyanya, ukiuza nyanya umeongeza mboga, umeongeza matunda, uendaenda hivi umeanza kuchukua crate ya nyanya, unachukua crate ya matunda, pole pole unaenda ukiinuka.
Mm. Mm-hmm. Mm. Yes, yes. Yes, yes.
Unaanzia chini, ukipanda pole pole ukienda juu.
Mm-hmm. Mm.
Huyu ni mtu ambaye ana hustle.
Yes, yes.
Na unaweza kuwa ulianzia chini ukainuka na saizi wewe ni tajiri.
Yes, yes.
Imaanisha ukiwa tajiri hata sasa umekuwa dynast. You are still a hustler.
Mm. Yes, still a hustler. Yeah.
Nataka muelewe vizuri maana ya hustler.
Yes, yes, yes.
Yeah.
Mm.
Ulianza polepole na ukatia bidii na Mungu akakusaidia polepole ukaenda with the steps umeinuka, unaweza afford sasa hata maduka mawili matatu, unaweza andika watu kazi, unaweza kuwa na pesa kwa mfuko, unaweza kuwa umefanya maendeleo yako, lakini still wewe ni hustler pale ambapo ulitokea, pale ambapo ulianzia.
Mm-hmm. Mm. Yes, yes. Mm-hmm. Yes, yes. Mm. Yes, yes. Mm-hmm.
Na tofauti ya hustler na dynast, dynast ni ule mtu ambaye alizaliwa na akapata mali iko, utajiri iko.
Aha. Utajiri iko. Ajui bei ya mkate.
Sasa hajui hiyo shida, yeye alipata mali iko, akapata kila kitu hiko.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Akitaka kununua gari anaenda kuona mzazi wake kwa account, anatoa milioni 2 ananunua gari.
Aha. Hakuna struggling.
Akitaka, hakuna struggling, kila kitu iko.
Yes, yes.
Akitaka kufanya biashara, pesa iko, ni kusema tu biashara gani, pop, ameweka pesa hapo.
Mm. Mara moja.
Wapi ananunua shares, pap, ananunua hapo. Sasa huyu ndo mtu ambaye amepata hii mali yote hiko.
Mm. Yes,
Sasa anatumia hiyo kama strength yake kuendeleza hiyo mali iendelee kuwa mingi.
Yeah.
Lakini tofauti ya huyu mwingine, unapata the hustler hakupata kitu yoyote.
Kweli kabisa.
Amefanya kitu inaitwa kuthrive, thriving, thriving pole pole, pole pole kujijenga.
Pole pole. Yes.
Yeah. So that's the difference between a hustler and a dynasty.
Yes.
Yeah.
But we do hear some narratives that maybe somebody is making others to see others as enemies. Unapinga hiyo ama una support hiyo?
Enemies in
Wengine wanaona hii narrative kwamba in the simple terms ni njia ya kusema hawa ni wakina wameweza, hawa hawawezi, so it can bring a rift.
That's not the whole concept, Mr.
Yeah.
Nelson.
Yes.
Usipoelewa maana ya hustler na dynasty, utasema hustler ni wale ambao wanateseka na dynasty ni wale matajiri.
Yes.
So unaanza kuleta disintegration in between the two, alafu unaanza kuchukiana. It's just about understanding.
Okay.
Na nimeona nimeeleza vizuri ya kwamba na nikatumia Kiswahili vizuri kusema ya kwamba hustler ni yule mtu ambaye ameanzia chini na amejiinua na anaweza kuwa ni tajiri pia. Anaweza kuwa anaendesha hapa Prado siku ya leo, but the guy is a hustler. Alianza maisha ya umaskini na Mungu amemsaidia na ametia bidii na amenufaika, ametajirika.
Yes. Yeah.
But lakini still a hustler ambaye ameinuka.
Yes.
Na tofauti yake na dynasty, dynasty ni yule mtu ambaye unapata aliipata hiko. Alizaliwa, alipofikisha 18 years akapata driving license, Prado iko kwa compound.
Yes.
Anachukua tu anaanza kuendesha. Hajui ile uchungu ya kutafuta.
Yes.
Hii ndio tofauti kubwa. Lakini haimaanishi ya kwamba ati sasa tuanze kuchukiana kati ya hustlers na dynasty.
Yes.
We should stop that.
We should stop that.
Wewe you did not choose kuzaliwa kwa boma ambayo iko na mali.
Aha.
Ulizaliwa tu hapo.
Ah, yeah, kweli kweli.
It was not your wish. Wewe ulizaliwa kwa boma ambayo iko na mali. It was not your wish wewe kuzaliwa kwa boma ambayo hakuna kitu yote. Ungependelea kuzaliwa kwa umaskini.
Yes.
Ungependelea kuzaliwa pale ambapo kuna upweke. It was not your choice.
Yeah, not your choice.
Maybe ungeulizwa leo ungetakaje, ungetamani ungezaliwa kwa family kubwa.
Yeah, kweli.
So haimaanishi that we should be fighting towards that. Na hiyo watu kugawanyika hiyo, for me I say a big no.
Mheshimiwa, in every setup, women and youth sana sana are very important during voting processes. Maybe you can be having an advice for the youths as well as women who are voters.
Yeah.
Yeah.
One thing na women, from each and every family, a woman is the basic of any society.
Yes. Yes.
Mama ndo kila kitu kwa nyumba.
Mama ndio kila kitu kwa nyumba.
Mama ndo anajua watoto wamekula, watoto wanakaa vizuri, mzee ako na stress ama mzee ana stress, anaelewa mambo yote. So mama anafanya decision ambayo inaitwa informed decision when it comes to time of voting.
Informed decision.
Na vijana, they are the majority.
Yes.
Nchi yetu ya Kenya, almost like 70% ni vijana. Population ya vijana iko about over 22 million.
Yes.
Youth between 18 to 35, hao ni vijana.
Yes.
Na they are the majority. Na pia sometimes some of them are not informed, they make wrong decisions when it comes to voting.
Yeah. Yes.
Na kitu ambayo ningependa kusema tu kwamba kuambia watu wa Makadara na watu wa Harambee Ward ya kwamba let's make the right decision.
Yes.
Kama ni wamama, usiangalie mtu ametoka wapi, usiangalie kabila yako, usiangalie ati hii ni chama yangu. Let's get a sober leader ambaye ataleta maendeleo.
Sober leader.
Na nitakwambia example ya kwamba tuchukue Makadara ama tuseme tu hii sehemu yetu ya Harambee Ward.
Yes, yeah. Yes.
Kuna supermarkets hapa, kuna Naivas supermarket, kuna Quickmart supermarket, kuna maendeleo tofauti tofauti hii sehemu yetu.
Yes. Yeah.
Ni watu wangapi ambao wanatoka Harambee Ward wameandikwa kwa hizi supermarkets zetu?
A good question.
Ni watu wangapi?
Wachache sana.
Utapata hata hakuna.
Hata kuna, yeah.
Enda hapa Naivas, enda Quickmart, utapata hii area yote hakuna vijana wameandikwa kazi. Ukiingia hapa Buruburu, vijana wako hapa wengi sana ambao wamesoma, ambao wako sawa, wameingilia madawa ya kulevya.
Yes.
Because watu wanasema watu wa Buruburu ni matajiri, wamekosa focus, wamekosa kazi ya kufanya.
Yes.
Kungekuwa na kiongozi ambaye anaelewa hii mambo yote ambayo inaendelea hii sehemu yetu, then you go ahead and negotiate with these supermarkets.
Yes.
Negotiate with them, they're good people, they understand. Waambie unataka a quarter of your employees wakuwa wanatoka hii sehemu yetu, because these supermarkets zenye ziko hapa na hizi makampuni zenye ziko hapa, they depend on the purchasing ability of the people of Harambee Ward. You understand?
I understand very well.
Sasa kama wewe unataka kuandika watu wametoka sehemu zingine kuja kufanya kazi hapa, na watu ambao wananunua vitu hapa ni watu wetu wa hapa, We need to empower our own people.
Yes.
Ndio ukitoka hapa nje ukitembea, hakuna kijana anakushika ngeta. Ukitoka hapa nje ukitembea, hakuna mama anakusumbua. Wamama wakipata vijana wanafanya kazi watasikia vizuri. Mama zetu hapa nje wakiandikwa kazi hapa watasikia vizuri. Makadara constituency, industrial area iko ndani ya Makadara constituency.
Kweli kabisa.
Yeah, if you have the right member of parliament, you will go and negotiate with Asians. Nichukulie vijana wangu wa Makadara wafanye kazi kwa hizo makampuni zetu. Enda industrial area hapo.
Kweli kweli.
Sana Industries imeandika over 5000 people. Iko tu hapa.
Yes.
Hey, hii ya manywele. Kuna ingine hapa hii inaitwa ni Darling. Pia imeandika over 10,000 people.
Yes.
But hao watu sio Makadara, ni wachache.
Ni wachache.
Tunataka viongozi ambao wanaweza toka waende wa negotiate on behalf of our people, waseme nyinyi wote mnafanya kazi kwa constituency yetu, please nichukulie watu 200 wafanye kazi hapa, kampuni nyingine nichukulie watu 300 wafanye kazi hapa. That's how you empower our people. Hapo vijana wetu watapata kazi, mama wetu watapata kazi, hizi mashida ambazo ziko hapa nje zitapungua.
Yes. Zitapungua. Very good advice, in fact, to the aspirants.
Exactly. Yeah.
Yeah, and just recently we saw there was a problem with the watu wetu wa pikipiki all over. Maybe your view, because it is the most recent and really affected, because we see this business of pikipiki cuts across, yeah, economic wise, socially, and even politically, because politicians also use motorbikes during their campaigns.
Okay. Yeah.
Yeah, talk something.
I want to tell you one thing about the boda boda industry.
Yes.
Boda boda industry is one of the strongest industry in this country. It generates about 1.2 billion every day.
Yes. Yes.
Cash hivi ya boda boda, about 1.2 billion. We have got more than 1.2 million boda bodas in this country. Riders peke yao.
Yes.
Lakini they have really contributed kabisa kwa economy yetu kudevelop. Lakini hatuwezi, kuna ile challenges kidogo kidogo wanapitia. Hatuwezi kataa. Na pia because government haijachukua initiative ya kuregulate the boda boda industries, imefanya kuna thugs ambao wameingia ndani ya boda boda industry. Wanatumia hiyo nafasi kuja kuibia watu.
Yes.
Wanatumia hiyo nafasi kuja kusumbua watu kwa barabara. So there must be a system because it generates a lot of revenue for this country. About 1.2 billion every day. Every day. The boda boda industry.
The boda boda industry.
So kama serikali kweli inajua boda boda industry ina generate 1.2 billion every day.
Yes.
So ingekuwa imeweka regulations ya kucontrol, kukuwa na sacco ya boda boda. Ya kwamba there must be affiliated to a certain sacco, you operate within your parameters. Yeah, kukuwa na demarcations that maybe nyinyi mta operate hii sehemu hii. So that kukuwa na hiyo, in case of anything you can always trace them, ujue huyu ni thug, huyu ni boda boda genuine.
Yes.
We cannot kill boda boda industry because of one person. We cannot do that.
Yes. Yes.
Yeah, tutakuwa tumeumiza hao vijana, wataenda wapi? Over 1.2 million people wataenda wapi? So we cannot destroy the whole industry because of one or two people.
Hakuna.
We just need to regulate. We cannot destroy our economy, 1.2 billion every day, because of one or two people. So the government must just come up with a strategy ya ku make sure kwamba hao watu wako accountable, there's a system, there's a check up, there's a follow up ambayo itatusaidia.
Yes. Mheshimiwa, nice, you are really talking nicely and you are really making me to think other. I'm really even blaming myself. Why am I not pushing you just to go to run for this seat? Because we want a leader like you. We want a difference, in fact, Mheshimiwa. And because we are in a political season, I have to ask you this question. I do hear that politicians have made voters to think that if your pocket is uko na deep pocket, vizuri ndio when you fit for the seat. Talk to me about this, because this culture of kupeana handouts na kulack ideas, and hawa watu wakisaingia wana change their mind. Talk to me on that before I ask you the last question.
Okay, basically, it's mentality in our system ya kwamba politicians wanakuja na vijana wanakuja wengi na wamama wanasema tu tupatie kitu kidogo.
Yeah. Yes.
That's why tukaanza nikakuuliza wewe kama Nelson, if today you decide that you want to become an MCA, how many people are going to support you?
Yes.
Because your pockets are not deep.
They look at my pocket. Yeah.
Your pockets are not deep.
Yes.
So we need to understand that it's not about how deep the pocket is.
Yes.
We need to get the right leader. If I come and spend over 10 million in my campaigns as MCA, are you sure that I'm going to give back to the society?
It's hard, it's hard.
I will not deliver. Nikienda pale, I must make sure that I return my 10 million nilitumia kwa campaign.
Yes.
Na period ya kureturn 10 million is not easy. It's not a walk in the park. Lazima uchukue time, utafute deals, uibe pesa, urudishe 10 million yako irudi. But it's high time tuanze kujua ya kwamba siasa, tukitaka kubadilisha siasa, Kama ule anakuja na pesa, chukua pesa, lakini make the right decision.
Make the right decision.
Tusichague mtu kwa sababu ametupatia pesa. Hao watu wanatupatia pesa, hizo pesa zingine wamenyang'anya hii uchumi wetu, wameiba. Wengine wamefanya madawa ya kulevya, wameuza. Wanakuja wanatununua, tunawapigia kura, wanapotea. Wewe unataka mtoto aende shule, hauna basari. Ukimtafuta huwezi mpata.
Yes.
Kuna shida imefanyika, manyumba inataka kubomolewa. Ako absent. You understand?
Yes.
Mtindo unabomolewa. You are calling your leader, hapatikani, alinunua kura yako. Mlimalizana wakati alinunua. So if you want somebody who's accountable, if you want somebody who's gonna work with you, isijalishe huyu mtu ako na pesa ama ana nini. That's why nataka ku advise journalists kama nyinyi.
Yes.
Please have a panel of these politicians. Let them come together. Waulize, what's your manifesto?
Okay.
Ni nini unataka kutufanyia? Si kununua kura yetu. What is it that you want to give back to this community? Ni nini hiyo umeona haijafanyika vizuri ambayo unataka kufanya? Ni nini unataka kufanya mzuri kushinda ule predecessor wako? After that you evaluate, then you come up na decision ya kwamba we are going to support this person because he's genuine. This person akona interest zetu at heart and understand the challenges ambazo tunapitia. Rather than kungoja tu kila mtu anapita huku na huku because we lack leaders, we lack media. Pia nyinyi media you enjoy. Kufuata wale ambao wanapeana pesa, pia nyinyi hata wengine mnapatiwa pesa kule. So it has really affected. Si tu hata wale watu wa vijana kule nje, hata media. Ukipeana pesa vizuri utaonyeshwa vizuri, coverage yako itakuwa vizuri kwa TV, utakuwa hyped vizuri. Ukikosa kupatiana, mambo yako yanakanyagiwa chini. So it's a very bad mentality.
A very bad mentality.
Exactly. Yeah.
Hey, maybe your final thoughts or maybe something you think we've left out from this our talk show.
Basically, I think we've covered most of the things that, but ningependa tu kusema ya kwamba I want to advise the electorates, because we are in a very critical season. Ya kwamba let's make the right decision.
You're making the right decision.
Let's make the right decision, tukue sober. Hawa watu wote ambao wamesimama viti za president, siwezi sema wote ni wazuri. But tutafute yule ambaye yuko fair. Somebody mwenye anaelewa shida zetu. Yule ambaye haendi kuprotect interests zake kwa sababu yeye ashatengeneza. Yule ambaye anaelewa maslahi ya mwananchi wa kawaida hapa chini. Na tuamue huyu ndo tutatembea na yeye. Lakini if we want to make our own decisions, we will perish together as fools. Nitakwambia nchi kama Venezuela, nimekuwa nikiwatch jana usiku. They are really suffering right now. Mtu anaongea anasema, "I've spent like the last 3 days sijakula kitu yoyote." This is because tuna elect people who don't even care.
Who don't even care.
Yeah. Mbona saizi wakati wa kura ndo watu wanakuja kucampaign? If I was the president, nikishachaguliwa, nafaa nikuje Mutindwa market, nikae na watu wa Mtindwa, nisikize shida zao ni gani. Then tutatue hizo shida pamoja. Nikuje nitafuta watu wa bodaboda, unatembea nao, unasikiza shida zao. Huwezi kuwa tu president na umekaa kule State House. Huwezi kuwa tu member of county assembly unabaki kwa assembly peke yake. Huwezi kuwa MP na unabaki kwa parliament peke yake. You must come down. Usingoje wakati wa elections. Kuja kaa na watu, sikiza shida ambazo wanapitia. Na kumekuwa na watu wazuri ambao wamekuwa kusikiza shida za watu. And I can always talk about the MCA wa huko chini Uhuru, anaitwa Mbatia.
Mbatia, yeah.
Mbatia has always been engaging people. Anakuja anasikia mashida zao, anawasikiza wanasema nini, na anakuja anazitatua polepole. So kukuwa na hiyo engagement, kukuwa na hiyo engagement ya between the leadership na watu. Isikuwe wakati wa kupiga kura peke yake. Alafu kitu kingine ni kwamba hii nchi yetu, we need to make decisions ambazo ziko right. There are people who have taken this country into hostage. Watu wengine hawataki wengine wainuke. They want to maintain the status quo. Wengine wabaki maskini, wengine matajiri wabaki matajiri. It has been our major undoing. It has been a thorn in the flesh. So tunataka ule mtu ambaye anaweza kuja kusaidia, kama the agriculture industry saizi imekuwa affected. Hawa watu watapata chakula wapi ya kuuza hii tunanunua hii? For instance, nchi kama Uganda hawajai kuwa na shida ya chakula. Food security. It has become a challenge in this country. Watu wanaumia juu ya chakula. Whereas our neighbors Uganda hawana shida ya chakula. Chakula iko in plenty. So nchi kama yetu, kama Kenya, we need to invest in agriculture because it's the backbone of this country. Leaders who can invest in agriculture, tuangalie kuanzia kule juu mpaka huko chini, all the leaders ambaye anaweza angalia mambo kama hayo. I'll give an example of passion. Passion fruit.
Ukiitengeneza na ukiipanda in European countries kuna baridi sana huko. They cannot farm the passion. But wewe upande tu passion miti moja, unajua venye inamea kwa ukuta ikitembea. Every week you can be harvesting like 5 kg.
Yes.
5 kg kwa mti mmoja. 1 kg Europe it's about 1000. Miti moja inaweza kupatia in a week like 5000.
Hey.
If you have like 10 of them na upate a conducive environment with good leadership ambayo wanaweza export hiyo passion iende iuzwe kule Europe, because Europe wanatumia passion na carrots, they mix it.
Yes. Ala, ochome wuod Amolo, chome kagulu, jamanyalo chuo nyasago thol.
Jamanyala, Jamanyala.
Thank you very much, Mr.